MWANAMKE mwenye wivu uliopitiliza, hewe mwanaume, siku akigundua unachepuka au akikufumania, fahamu utakumbana na mambo haya matano kwa huyu mwanamke ambaye ana wivu uliopitiliza. Ni muhimu sana kujua kwamba mwanamke mwenye wivu uliopitiliza ni mwanamke ambaye ni mbaya sana, na siku ambayo akigundua unachepuka au akikufumania, ni rahisi kufanya mambo haya matano kwako wewe mwanaume, na pia ni rahisi kukuua. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba kuna mambo matano ambayo mwanamke siku akagundua unachepuka au akakufumania, kwa yule ambaye ana wivu uliopitiliza, tegemea mambo haya matano. Na ni vema zaidi kutambua kwamba kila binadamu ana wivu, lakini wivu ukipitiliza, hilo ni jambo lingine. Mwanamke ambaye ana wivu uliopitiliza, siku mfano akagundua unachepuka, huwa ni rahisi kukumwagia maji ya moto au uji wa moto yani kukumwagia ukiwa umelala au ukiwa unaongea naye. Mwanamke ambaye ana wivu uliopitiliza, hili ni jambo la jepesi kwake, kwa maana huwa anakuwa na hasira ambayo inapelekea kuweza kufanya hilo jambo, kwamba anaweza akakumwagia maji ya moto au uji wa moto, ili mradi yule mchepuko au wale michepuko waweze kukukosa. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba hili jambo linaweza likafanywa na mwanamke ambaye ana wivu uliopitiliza. Na pia jambo lingine, kukuchoma kisu, na kama atakuwa na bunduki ni rahisi kukupiga risasi. Kwa mwanamke ambaye ana wivu uliopitiliza ni rahisi kufanya hili jambo ikiwa atakufumania au akagundua kwamba unachepuka au una michepuko, ni rahisi kukuchoma kisu au kukupiga risasi. Na pia jambo lingine la tatu, ni rahisi kukuendea kwa waganga ili uwe ndondocha kwake. Yaani akishagundua kwamba unachepuka, huwa mwanamke mwenye wivu uliopitiliza anaweza kwenda kwa waganga ili aweze kukuloga uache tabia ya kuchepuka na uwe ndondocha kwake. Yaani atakalosema ndio, akutolee utashi wa kibinadamu. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba mwanamke ambaye ana wivu uliopitiliza ni rahisi kuweza kufanya hili jambo. Na pia jambo lingine, ni rahisi kukuwekea sumu kwenye chakula na pia kushiriki au kula njama ya kumuua mchepuko ambaye unachepuka naye au michepuko ambao unachepuka nao. Kwa hiyo hili jambo unatakiwa ulitegemee kwamba siku mwanamke ambaye umemuoa ana wivu uliopitiliza akagundua kwamba unachepuka au akakufumania, ni rahisi kukuwekea sumu au ni rahisi kula njama na majambazi ili waweze kumuua yule mchepuko au wale michepuko ambao unatoka nao. Na pia jambo lingine la mwisho, kuruhusu au kutengeneza ndoa ya wazi. Nafikiri mnafahamu ndoa ya wazi. Ndoa ya wazi ni kwamba mwanamke anapokuwa na wivu uliopitiliza akagundua kwamba mume wake anachepuka au akamfumania, ni kwamba ndoa ya wazi ni ile ndoa ambayo kwenye jamii wanaonekana wapo katika ndoa, lakini kwa ndani kila mmoja anajitegemea au kila mmoja anaweza akawa na mahusiano na mwengine, na katika swala la kufanya tendo la ndoa hawahusiani kabisa. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba mwanamke mwenye wivu uliopitiliza anaweza kufanya mambo haya matano ikiwa atakufumania au akagundua kwamba unachepuka au una michepuko tofauti tofauti huko nje ya ndoa. Kama unahitaji ushauri au video za kufanya faragha, hakikisha unanicheki WhatsApp kwenda namba 0713728736. Naitwa Isaac Kanyankole. Asante na karibu.